Kwanza naomba kutoa pole kwa dhati kabisa kwa familia ya ndugu Zambi na kwa huyu mtoto Anna ambaye amepotewa na wazazi wote wawili pamoja na ndugu watatu. Na baada ya kupata taarifa hizi, kuzisikia zimesambaa kwenye mitandao, Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliagiza kwamba wizara tuhakikishe kwamba tunachukua jukumu kwanza kujua hali halisi ya mtoto huyu na familia yake kwa sasa na kufanya tathmini ya kina ya mahitaji ambayo anayo. Na katika kutekeleza hilo, jana katibu mkuu na timu ya maafisa ustawi kutoka wizarani na kutoka halmashauri ya wilaya ya Kinondoni walikwenda nyumbani kwa huyu binti kule Goba, wakaongea naye na kumfariji pamoja na kuongea na familia nao vile vile kuwafariji na kupata taarifa za undani kuhusu hali ya sasa ya mtoto ikoje. Katika taarifa ya tathmini ambayo maafisa ustawi waliiandaa na kuituma, kama kawaida mtoto huyu yuko katika hali ya majonzi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa anahitaji msaada wa kisaikolojia na faraja. Na katika hili tayari wahusika ambao wako kule Goba, lakini pamoja na huko Arusha ambapo atahamia kwa mamake mdogo ambaye kapewa jukumu la kumlea, na mama mdogo huyu binti yeye mwenyewe anamfahamu kwa karibu kwa sababu alilelewa na wazazi wake. Kwa hiyo alikubali kabisa ataenda kukaa na mamake mdogo Arusha. Kwa hiyo tayari wizara kwa kushirikiana na wizara yetu ya TAMISEMI, yani serikali za mitaa, wameshatoa maagizo mkoani Arusha kuandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba maafisa ustawi ambao wako kule, ambao wako wengi wamesomea ushauri wa kisaikolojia, watatoa huduma hiyo. Lakini mbali ya hivyo tumeona vile vile mtoto huyu anatakiwa apate msaada wa kuweza kukidhi na kujikimu mahitaji yake ya msingi kama vile chakula, mahitaji yake ya msingi ya ada na ya afya. Na katika hili tayari tumeshatathmini, tumeona kwamba mtoto huyu anatakiwa aendelee kupata ada. Sasa tayari serikali kwa kushirikiana na wadau wengine zimeshaandaliwa taratibu za kumfungulia akaunti maalum mtoto huyu, na akaunti hiyo imefunguliwa tayari, ipo katika tawi la CRDB kwa jina lake mwenyewe. Lakini kwa sababu bado ana miaka 16, kuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba anasaidiwa kusimamiwa ili fedha hizi ziweze kutumika vizuri. Kwa hiyo tayari kuna wasamaria wengi ambao wameshajitokeza, wako tayari kuchanga fedha kwa kiwango ambacho wataweza ili fedha hizo ziweze kutumika mbali ya mambo mengine kuhakikisha kwamba mtoto huyu anarudi shuleni kuendelea na masomo, kulipia ada, lakini vile vile kukatiwa bima ya afya. Jambo lingine ambalo tumeona nalihitaji kwa haraka, ambalo tayari wameshapewa maagizo maafisa ustawi wa Arusha atakapokwenda, ni kumpa msaada wa kisheria. Msaada huu ni ule ambao utahakikisha kwamba haki zake zinalindwa, hazipotei. Lakini pili, tumesema mtoto huyu ataenda kukaa na mamake mdogo, atakuwa anamlea. Sasa maagizo ambayo tunayo ni kwamba inabidi zifanyike taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba malezi haya kwa mama mdogo yanakuwa yanakamilishwa kwa mujibu wa sheria za malezi ya kambo, na baadaye akiona inafaa anaweza kaamua kumwadopti, yani kumwasili. Kwa hiyo hii ni nzuri kwa mtoto na kwa mama wote kwa wana haki. Kwa hiyo hilo nalo tumesema lifanyiwe kazi haraka kuhakikisha kwamba yani ile huduma ya malezi tunasema custody iwe formalized, yani huyu mama aweze kuonekana kwamba yeye ni mlezi halali kwa taratibu, na mtoto naye ajue kwamba ana mlezi ambaye sio tu kwamba ni ndugu yangu, lakini kwa mujibu wa taratibu ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 atakuwa ni mlezi wake halali. Lakini lingine ambalo tumeona kwa ukaribu sana ni lazima lifanyike ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu kwa sasa hivi anapewa nafasi ya kuendelea kuomboleza kwa utulivu zaidi na kwa amani. Kwa hiyo tumeshaagiza na tumeshawasiliana na mamlaka ambazo zinahusika kuhakikisha kwamba hivi vitendo vya kuendelea kusambaza picha zake za video katika mitandao linasitishwa mara moja, kwa sababu tunahitaji mtoto aweze kutulia, apewe faraja kwa utulivu na aweze kuomboleza, na ataendelea kupata msaada wa kisaikolojia kwa kadri siku ambazo zinakwenda. Anapozidi kupata nafuu, tutakuwa tunapata taarifa chini ya uangalizi ambao ni wa karibu sana. Kwa hiyo uangalizi huu ambao nauzungumzia hautakuwa tu kwa maafisa ambao wanakwenda pale. Tumeweka utaratibu ambao tunapata taarifa kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kitaifa. Niseme katika hili serikali kwa kweli imeguswa sana na imetoa maagizo ambayo yako Wazi kabisa kuhakikisha kwamba tunalisimamia ili baadaye sije tukaona kuna taarifa zingine za mtoto huyu kufanyiwa vitu ambavyo sivyo vizuri.